Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa hii kuweza kuwaelezea Waislamu popote walipo ulimwenguni wanaotutazama na kutusikia kuhusu munakasha ambao unatarajiwa kufanywa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amejalia. Hii ni baada ya Ustaz Said jana tarehe 20 mwezi wa 8 2023 kutoa video yake na kumtangaza mwakilishi wake ambaye ni Ustaz Fadhil. Kwa hivyo baada ya hapo nikampigia simu Ustaz Fadhil jana jana hiyo na kumtaka tuandae kikao mimi na watu wangu pamoja na yeye na watu wake ili kupanga nidhamu ya munakasha kwa haraka iwezekanavyo. Na baada ya kumtaka hivyo Ustaz Fadhil akatoa udhuru kwamba hayuko tayari kwa sahihi kuweza kukaa na sisi, yani sisi, mimi na watu wangu na yeye na watu wake, kwa sababu ana safari, yuwasafiri, yuko safarini. Na nikamuuliza pia utarudi lini, pia akasema safari yenyewe hajui atarudi lini. Kwa hivyo yeye akirudi atanipigia mimi simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Namtaka Ustaz Fadhil.
Ustadh Fadhil, naam.
Naam. Assalamu alaikum Sheikh Fadhil.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bibi Ali.
Nzuri, alhamdulillah.
Ni Abu Ahmad hapa.
Naam.
Tulizungumza pesa ile lakini sasa ndio nataka tuzungumze kwa makini.
Tamam.
Sasa alhamdulillah nimeona video ya Said kukuwakilisha wewe kuwa kiongozi wa watu wa tarika kama nilivyowakilishwa mimi kuwa kiongozi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Ndio. Ndio.
Sasa
Ndio.
nataka tukae haraka wewe na watu wako kama ni wanne watano na mimi, ili tuweze kupanga nikash na kutoa tarehe kwa mapema, sababu Waislamu wangojea sana hii.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mimi kuanzia Jumanne niko sawa, tukutane kama ni Malindi, niambie watu wangapi utakuja nao na watu wangapi, na napendekeza wewe lete mtu wako kurekodi na mimi nitaleta mtu wangu kurekodi, ili Waislamu wakati tunakubaliana pia waweze kuona live makubaliano yetu yanakwenda vipi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo ndio nimekupigia simu hii.
Ndio.
Narejelea, sisi tuko tayari kwa munakasha kuanzia saa hii wakati yote, na niko tayari mimi na jopo langu kukaa na wewe hata kesho ukitaka pia, lakini nimesema ni ghafla, labda Jumanne ukiniambia tukutane, kama ni Malindi kwako ni karibu, nyinyi ni Mambrui, mimi niko Mombasa, lakini watu wangu mimi niko Ngomeni sasa hivi na naweza kuja Malindi wakati wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi nitakusikia kwako. Kwa upande wetu sisi tuko tayari kwa munakasha wakati wote kuanzia sasa, na tuko tayari mimi kiongozi wa upande huu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa kukaa na wewe na watu wako wakati wote kuanzia sasa.
Ndio.
Sasa nasikia kwako.
Nafikiri walisikia pale nilipokuambia kwamba mimi niko safari, nikirudi
Ndio. Uliniambia uenda safari.
umesikia?
Ushaenda sio?
Niko sasa hivi niko safarini, hata siko Mombasa wala siko
Ndio. Ndio. Kwa hivyo tukusubiri, tukupe muda mpaka lini?
nitakaporudi. Naam,
Tukupe muda gani tukusubiri wewe? Maana tukusubiri wewe sisi. Sisi tuko tayari.
wewe ni mimi nikirudi nitakupigia mimi mwenyewe,
Kwa hivyo huwezi kusema ni lini wala ni lini.
siwezi kwamba sababu shughuli ambayo naendea sijui itamalizika
Huwezi kukadiria pengine ni wiki moja, wiki mbili.
gani, sijui, lakini nikirudi mimi moja kwa moja nitakupigia.
Ndio. Basi kwa hivyo sisi upande wetu tuko tayari kuanzia sasa, na ilikuwa tuko tayari kukutana na wewe hata kesho au kesho kutwa kupanga kikao na nikash.
Hamna shida, itakuwa uzuri sana ili jambo likome.
Kwa hivyo sisi tutawaongojea nyinyi upande wenu. Wewe ukiwa umekuwa tayari umerudi unipigie mimi, lakini sisi upande wetu hatuna mtu amngojea sasa hivi, tuko tayari wakati wote kuna.
Sawa sawa
Kwa hivyo hiyo muda umeomba wewe tunakupatia sisi, lakini sisi tuko tayari, hatutaki tena muda.
sawa sawa, ndio. Sawa, hamna shida hiyo. Nikirudi tu nitakupigia simu, tutakutana Mombasa.
Sawa, Mombasa ni sawa kwetu sisi, tuko Mombasa. Kuanzia leo mimi hapa nikiwa Ngomeni, sasa hii ni enda mwendo saa 12, leo ni tarehe 20, Sisi tuko tayari kwa munakasha kuanzia leo. Umeomba muda kwa sababu una safari, tumekupatia. Ukirudi ndio kama ulivyoniambia asubuhi unaenda safari, sawa.
Na niko safari, sio nina safari, niko safarini.
Kwa hivyo ukirudi inshallah utanipigia, tutakutana tupange.
Alhamdulillah.
Jazakallahu khair.
Mjiandae.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mjiandae inshallah.
Kwa hivyo Waislamu wanaotarajia kwa hamu munakasha huu, maelezo haya ni kwamba mara nyingi Ustadh Said amekuwa akieneza kwamba sisi twachelewesha munakasha, twatoa vipingamizi nyingi, lakini sisi hatukuchelewesha munakasha, tuko tayari wakati wote. Sheikh Muhammad Bachu yuko tayari, isipokuwa zile sharti tulizoziweka sisi ni yaliyotupata baada ya munakasha wa Tanga kwa Sheikh Sabas kujadiliana na Sheikh Muhammad na kushindwa zile hoja kuzijibu. Natija yake wenzake wa tarika ambao waliwatangazia kwamba ye anawakilisha tarika wakamruka kupitia kwa kiongozi wa tarika aliyoko Kenya, Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali. Kwa hivyo hatukutaka tena kurejelea makosa yale yale yaliyofanyika. Tulitaka tarika yule ambaye atajadiliana na Sheikh Muhammad atangazwe na viongozi wa tarika, na alhamdulillah kupitia kwa kalima fupi kwa kumkubalia Ustadh Said kwa kusema ala barakatillah, japokuwa wengine hawakuifahamu hivyo, lakini tumeikubali kwamba amemkubali, na vile vile kuwakilisha Ustadh Fadhil imependeza zaidi kwa sababu mtu ambaye anajulikana kwao. Kwa hivyo sisi kuanzia wakati huu tuko tayari. Mimi nilimtaka Ustadh Fadhil ikiwezekana, jana ilikuwa ni Jumapili, leo ni Jumatatu, kesho tukutane popote pale, kama ni Mombasa, kama ni Malindi, lakini hilo halikuwezekana. Kwa hivyo mimi nataka kueleza Waislamu ulimwenguni wote ambao wanatarajia munakasha huu, wanaongojea kwa hamu. Sisi upande wetu Ahlus Sunna wal Jamaa, mimi nikiwa ni mwakilishi wa jopo la mashekh walio pamoja na Muhammad Bachu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi tuko tayari wakati wowote. Ustadh Fadhil atakaponipigia simu tupange kukaa na yeye ili tuweke munakasha kwa haraka. Kwa hivyo upande wetu sisi tuko tayari, tumekaa tayari, tunawasubiria watu wa tarika kwa kiongozi wao Ustadh Fadhil. Yeye ndiye aliomba muda akasema yeye hayuko tayari kwa safari. Kwa upande wetu sisi tuko tayari na wao ndio hawajawa tayari. Wakiwa tayari Waislam, tutapanga nikash, kikao cha nikash, na kikao hicho inshallah kwa mapendekezo yetu watu upande wetu tutapendelea kiwe live hewani wakati tunajadiliana zile kupanga nikash ile, watu wote watafuatilia kote ulimwenguni waone itakuwa vipi inshallah. Mpaka hapa nitakomea nikiwaambia Waislamu kwamba tuwe na ikhlas na tuwe tutaka haki inshallah. Wale watakaosikiliza ile mnakasha watie nia kufuata haki na wasiwe watakuwa labda yeye amekuja pale lakini amesema pale pale, ili tuweze kupata faida. Mpaka hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.